Mungu Baba Mwenyezi, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunajikabidhi kwako, tunapoenenda kusikia kutoka kwako, tunaomba unene na nafsi zetu. Ninapobaki nimesimama, naomba unitumie tu kama chombo chako, ninene kile ambacho umetutayarishia siku ya leo. Na kutukuza, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la juu. Bwana asifiwe kanisa la chini. Amen. Jina langu ni Richard Kagongo Wanjohi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mmoja wenu, ninahudumu katika district ya Eastleigh, section 4 district, na nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ameweza kutupa. Na pia nataka kusema happy Father's Day to the fathers. Bwana asifiwe. Tutaenda direct kwa neno kwa sababu ya muda ulivyo, na nashukuru pia kwa sababu ya mchungaji Dr. Kuria. Wakati wa Youth Sunday nilipata nafasi ya kuhubiri katika parokia ambayo amefanya kuretire ambapo anahudumu, na nashukuru kupata nafasi ya pili kuhubiri akiwa hapa. Bwana asifiwe. Unajua yule mtu ambaye akikuwa Secretary General nilikuwa miaka 3. Bwana asifiwe. Sasa nanyenyekea sana ninapo shiriki neno la Mungu mbele ya mchungaji. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukitafakari njia zetu kama tulivyoanza mwaka. Nashukuru Mungu kwa sababu ametembea na sisi. Tuko mwezi wa 6. Bwana asifiwe. Hata sukari ikipanda bei bado tuko Juni na tunasonga. Haleluya. Tutafika Disemba, Mungu ako nasi. Na tunashukuru. Sasa mwezi wa 6 tumekuwa tukiongea kuhusu kwa kizungu inasema kujifunza, kwa ile ambayo iko katika ile tunaita lectionary inasema kujifunza kutoka kwa hulka za wengine. Lakini hulka, mimi Kiswahili changu hata sikusoma hiyo, ni kujifunza kutoka kwa tabia za wengine. Bwana asifiwe. Kujifunza kutoka kwa mienendo ya watu wengine. Na tunaposoma kuhusu tabia za watu katika Biblia, inaweza kutusaidia kututia moyo ili tuendelee kuishi maisha yetu kama Wakristo. Bwana asifiwe. Ama pia tunaweza jifunza ikiwa onyo kwetu ili tubadilishe mienendo ambayo tunaenda nayo. Bwana asifiwe. Na last Sunday ilikuwa kwaya Sunday. Asanteni sana wanakwaya, we had a very good day. Mungu awabariki. Na tulihubiriwa hapa na ndugu yangu Bwana Ngure kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Onesimo ama Onesmus, ambaye Mungu alimsaidia akambadilisha kutoka kuwa mwizi akakuwa mwinjilisti. Tunakumbuka hiyo, from a thief to an evangelist. Kwa sababu ile injili ambayo tunahubiri, ile injili ambayo tunaongea juu yake ni injili ya kubadilisha. Bwana asifiwe. Hautakaa katika hii injili, hautakutana, you will not encounter the gospel na ubaki vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa ukikuja kanisa na haujawahi badilika, then there is something wrong with you and me. Kuna kitu ambacho unahitaji kujitazama, kwa sababu hii injili ambayo inahubiriwa hapa na ile iko katika Biblia, ukisoma Biblia kama haikubadilishi, then kuna kitu, kuna jambo unafaa ujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Ile injili ambayo tunahubiri inabadilisha mwizi anakuwa mwinjilisti. Sasa siku ya leo tunaongea kuhusu jambo ambalo ni ngumu sana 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 kuongea, kuhusu kiburi, kuhusu maringo, kuhusu kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa naongea kwa ibada ya kizungu, nasema kwamba nilisoma mahali nikaona kwamba hata kusema kwamba wewe ni mnyenyekevu, hicho ni kiburi. Bwana asifiwe. Ukisema wewe ni wewe hauna kiburi, hapo ndio kiburi kinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale, those of us who say we are very humble, you know I am a humble person, hapo ndio pride inaanza. Hallelujah. It's very interesting. Sasa alafu manze utumwe uhubiri hiyo kuhusu kiburi. Bwana asifiwe. You can see my position nikisimama hapa kuongea kuhusu kiburi. But tutanena kuhusu Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme pale Babiloni. Na wakati alipokuwa katika ufalme wake ukienea, aliweza kuwashika mateka wana wa Israeli. Na alipo washika mateka, Alipata Kiswahili saa ingine kinaleta shida, kwa hivyo nikiweka some words za Kizungu si tunaelewana? Si mradi tuelewe na injili ihubiriwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliweza kushirikiana na wale wana wa Israeli, na alipowatazama aliona kuna utofauti, na akasema wengine waletwe karibu na yeye katika ile palace ambayo walikuwa wanaishi. Na alipokuwa anakaa na wao, kuna mambo ambayo yalitendeka ambayo yalimbadilisha. Bwana asifiwe. Kama vile saa ingine pia tukiishi maishani, kuna watu ambao Mungu anatuletea. Bwana asifiwe. Labda ni mzee wa kanisa analetwa katika hiyo district yenu. Labda ni mwana youth, mwanarika analetwa tu ambaye anapenda Mungu na kuna ile anatufunza kuhusu Mungu. Labda ni mhubiri anakuja ama wachungaji wetu, Mungu anawaleta wale ambao anatusaidia kutufunza kuhusu Mungu. Na hivyo ndio ilikuwa katika enzi za Nebukadneza. Na katika hiyo kitabu cha Danieli, ile theme kubwa ama ule ujumbe mkubwa ambao tunapata, na ningeomba sisi wote twende tusome hicho kitabu chote kutoka chapter 1 mpaka chapter ya 12. Kile kitu ambacho tunasoma katika kile kitabu cha Danieli ni ukuu wa Mungu. Mungu anajidhihirisha kwamba yeye ni mkuu na yeye ni Mungu, na hakuna mtu ama binadamu ama mfalme ambaye anatoshana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna milki zozote, hakuna jambo lolote ambalo limemzidi yeye. Anatenda miujiza. Vijana ambao walikuwa wanakula mboga kwa siku 10 walitokea wakiwa afadhali kuliko wale walikuwa wanakula nyama na chakula cha kimfalme. Bwana asifiwe. Hiyo ni maneno ya Mungu. Na ukisoma hiyo ni chapter 1. Ukienda chapter 2, mfalme anafanya kupata ndoto ambayo haielewi, na anaita wale magicians ama wale waganga na wale ambao walikuwa ndio the wise men, walikuwa ndio wenye ujanja katika ule ufalme, na hakuna yeyote ambaye angeweza kujua ni jambo gani ambalo mfalme aliota na ni jambo gani ambalo na zile kuexplain ama kuelezea ndoto ilikuwa inamaanisha nini. Lakini alipoenda Danieli, jambo la kwanza nashukuru kwa sababu ya Danieli, alipokuwa anaenda kwa Nebukadneza, alikuwa anamwambia hili jambo ama hii ndoto yako hakuna binadamu anaweza kukutatulia, lakini Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Na Danieli akaweza kumuelezea ile ndoto, akamwambia maana yake, na yule Nebukadneza akasema basi asifiwe Mungu wa Danieli. Tunapoenda katika chapter 3 tunakutana na vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, ambaye Nebukadneza alitengeneza mfano wa Mungu na akasema tarubeta itakapopigwa sisi wote tuiname, watu wote katika ufalme wa ule wainame, wainamie ule mfano ambao alikuwa ameutengeneza. Na Biblia inasema wale vijana watatu wakasema hawatainama. Bwana asifiwe. Na tunakumbuka kwamba Mungu alitembea na wao katika moto, akawatoa, akawapatia kuwashindania. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa ushindi kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza aliweza kuona hayo matendo ya Mungu, lakini hakunyenyekea na kumtazamia Mungu. Bado aliendelea na kiburi na kujitukuza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ambapo tumesoma katika sasa chapter ya 4, Nebukadneza tena anaota ndoto. Anaona mti ambao ni mrefu, umeenda juu, umeguza mbinguni, kisha sauti inakuja kutoka mbinguni, inachapa ule mti, unaanguka, kinabaki tu kile kisiki. Na Biblia inasema kwamba akamuita Danieli, akamuuliza Danieli maana ya hii ndoto ni nini? Danieli akamwambia, I wish, ama ningetamani kama ingekuwa inaongea juu ya maadui wako, lakini hii ndoto inaongea juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia Danieli akamwambia, ufalme wako wewe utakula nyasi ama kwa miaka 7 Mungu atakupitisha mambo magumu ndio uweze kunyenyekea umwabudu. Bwana asifiwe. Lakini one thing I saw from this, katika verse 27, na ndio nashukuru kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. We serve a God of second chances. Bwana asifiwe. Na hatupatii na hatuiti bila kutuambia kuna njia, there is a way that you can escape from the punishment. Mungu wetu hafurahi kutupatia adhabu. Our God does not delight in punishing us. Bwana Yesu asifiwe. Na anatupa nafasi ya kutubu. Verse 27, Danieli anamwambia, Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ananena na sisi, anatupa nafasi ya kutubu, anatupa nafasi ya kubadilisha njia zetu. Na between verse 27 and 28 kulikuwa na mwaka mmoja. Mungu alimpa Nebukadneza one whole year ya kutubu na kuacha kiburi na kuacha kujitukuza. But what happened? Nebukadneza hakutubu. Nebukadneza aliendelea na kiburi chake. Na verse 28, alipokuwa akitembea juu ya palace yake ama pale juu, akatazama ufalme wake, akasema, nani kama mimi? Nani anatoshana na mimi? Bwana asifiwe. Lakini sauti ikatoka juu mbinguni ikamwambia, kwa miaka 7 utaenda kuishi na punda mwitu, utakula nyasi, utaishi msituni, ufalme wako utaondolewa for 7 years, kwa sababu nimekupa nafasi ya kunyenyekea na umekosa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenenda katika hiyo miaka 7, baada ya miaka 7 ambapo tumesoma katika second reading, Nebukadneza anakiri ya kwamba baada ya miaka 7 alimtambua Mungu na akaacha kujitukuza, akaacha kujiona yeye ndio amejifikisha mahali amefika. Kumbuka kwamba ule ufalme ambao alikuwa amepata, Mungu ndio alifanya Wanaisraeli waende katika washikwe mateka. Sio kwa sababu Mungu hangelinda wana wa Israeli, lakini alikuwa anataka kufunza Nebukadneza, mimi ni Mungu. Ufalme ambao unaringa nao, ambao unasimama unasema kwamba ni mimi nimejifikisha hapa, ninaweza nikautoa kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikakushusha hadhi kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ambapo tumesoma 36 na 37, Nebukadneza anabadilika. Bwana asifiwe. Nilisema injili yetu is a transformational gospel. Ni injili ambayo inabadilisha. Mtu ambaye alikuwa anajitukuza akabadilika, akawa mtu ambaye alikuwa anasifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu anaweza kutusaidia kubadilika. Lakini pale ambapo tulisomewa katika call to worship, kijana wake Nebukadneza, chapter 5 verse 21 and 22, 20, 21 and 22. Biblia inasema kwamba kijana yule aliona vile mambo yalimfanyikia baba yake. Just like some of us, kuna watu tunajua labda katika in our society kuna watu walikuwa kule juu wakatembea katika kiburi, Mungu akawashusha chini. Na anaambiwa na Danieli kwamba wewe uliona yale yaliyomtendekea baba yako, lakini badala ya kutembea na kumheshimu Mungu, wewe umeendelea na njia ambazo hazifai. Na akaambiwa kutoka leo ufalme wako umeenda. Mene mene tekel. Tunakumbuka hilo. Akaambiwa kutoka leo ufalme wako umeisha. Kwa hivyo yeye, kwa sababu alikuwa tayari ashaona mfano, kama vile wengine wetu tumeona mfano wa Mungu akiteremsha watu chini, lakini saa nyingine labda tunaendelea katika ile hali ya kiburi, hali ya kujitukuza, hali ya kujiona ni sisi wa Kristo. Nilikuwa nasoma gazeti ama kwa mitandao kuhusu vijana ambao siku hizi wanapenda kuringa kwa social media, wanaweka picha, anachapa zile mawiski, anafanya hiyo mambo yote, alafu pale chini akimalizia anasema ni God manzi. Umeona watu kama hao? Wanasema ni God manzi. Chini kabisa, after amejiringa amegamba, ndio sasa anasema hapo sasa ni God. Unaona hiyo Mungu hayuko. Bwana asifiwe. Na wengine wetu tunaishi hivyo, ni vile hatuko kwa mtandao. Ukikaa saa ile unafanya biashara, labda mimi ninaongea tu kuhusu vile mimi ni mjanja, vile kwa Kikuyu tunasema wale we mushori and all those things. Lakini ukimalizia unasema hii, lakini ni Mungu. Hiyo haijatukuza Mungu, watu wa Kristo. Bwana asifiwe. Mungu anataka watu ambao wanamtukuza. Tunajifunza nini kutoka kwa hili? Mungu ndio mwenye kuinua na ndio mwenye kuteremsha. Bwana asifiwe. It is God who promotes and it's God who brings down. Hallelujah. Mahali huko ni Mungu amekufikisha. Bwana asifiwe. Na akitaka kututeremsha ni yeye tu. Hallelujah.
The second thing, Mungu hapendi mwenye kujitukuza. The Bible says God opposes the proud and gives grace to the humble. Hallelujah. Watu wenye kiburi. Unajua kuna timu ambao tunaita Kiburi FC kwa wale ambao tunaona mpira. Watu wenye kiburi Mungu hawapendi. He actually says he opposes. Anaenda kinyume. Unajua Mungu akikuoppose, that means kila kitu ukijaribu hakifanikiwi kwa sababu wewe ni mtu mwenye kujitukuza, kwa sababu mimi ni mtu mwenye kujitukuza. Bwana asifiwe. Then ukisoma katika Biblia there are more than 150 verses ambazo zinaongea kuhusu kiburi, ambazo zinaongea kuhusu kujitukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hapendi hilo. Na Mungu anasema kwamba yeye hatashiriki utukufu wake na binadamu. Watu wa Mungu, God does not share his glory with any man or woman. Hallelujah. Mungu, this is not a very sweet gospel today. Hallelujah. Lakini ni ukweli na Biblia ndio inasema hivyo. God does not share his glory with any man. Hamtashiriki utukufu na Mungu. Sitashiriki utukufu na Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. And it says he is a jealous God. Bwana asifiwe. Binadamu ni rahisi sana kujitukuza. In fact, kitu kidogo tu kikikufanyikia ama ukipata tu a small success. Nikimaliza ibada, unajua tunarudi pale, unaambiwa sermon ilikuwa mzuri, naanza kujisikia ni mimi. Bwana asifiwe. That is why the Bible inaongea sana kuhusu kiburi. Ni rahisi sana. Ukipata success kidogo, mtoto wako akifanikiwa kidogo, ukipata ka promotion kwa kazi yako, biashara yako ikikaa vizuri, it is very easy. Actually, you don't struggle kukuwa proud na kupata kiburi. Bwana asifiwe. We don't struggle. Ile kitu kazi ngumu sana ni kunyenyekea mbele ya Mungu. Na kwa sababu Mungu anatupenda, kila wakati huwa anatukumbusha ya kwamba tunahitaji kuishi maisha ya kunyenyekea. Like I said, God is not a sadist. Sio mtu ambaye anangoja tutende maovu ndio atushushe chini. Hapana. Kila wakati anaongea kama vile anatuongelesha siku ya leo kwamba tutembee katika maisha ya kunyenyekea. Na ni kitu gani kinacholeta kiburi ama kujitukuza? Moja yake, unajua kama sisi kama binadamu tunatukuza sana pesa. Saa ingine ni wakati unapata mali nyingi. Wana St. Andrews waliimba siku ya Jumapili wimbo ambao ni wa Kikatoliki lakini naupenda sana. Anasema kwamba ndakaire Jehova, sijui sasa wenye haelewi Kikuyu, ndakaire Jehova akihe indo nyingĩ mũno ngiona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Unakumbuka huo wimbo wakiimba hapa wakati wa Kikuyu service wale walikuwa? Na ninaupenda kwa sababu ni wimbo ambao unasema kwamba nilimuita Mungu akanisaidia, akanitoa mahali nilikuwa, lakini nilipofika pale nikamsahau kwamba yeye ndio mwenye kunipa. Bwana asifiwe. Ngiona ta ndaiganĩra, nikajiona kama ambaye nimetosheka. Kuna wale ambao tunapata kiburi ama kujitukuza kwa sababu ya status katika society. Labda wewe ni mkuu, kama mzee Chacha tunamuita chairman, anaitwa Chacha by the way, amesema waache kumuita chairman. Tunakuita chairman, wewe ndio kiongozi wa chama huko kwenu, wewe katika familia wewe ndio uko na mali zaidi, wewe katika mahali unafanya kazi wewe ndio manager, wewe ndio mkubwa. Kwa sababu ukitembea pale unakaribishwa. Unajua binadamu wako vizuri sana. Ukiingia kwa gate wanakuita mkubwa. Si unajua wanakupigia salute. Sasa unafika mahali unaona kama ni wewe umejifikisha hapo, ama ninafika mahali naona kama ni mimi nimejifikisha hapo. Lakini Mungu ndio ametuweka mahali ambapo ametuweka. Bwana asifiwe. Mungu ametupa nafasi nyingi sana za kumtukuza mahali ambapo tunashinda kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lile lingine ni kwa sababu pia matendo yetu katika hata kanisa. Labda mimi ni muinjilisti, ninahubiri, ninaona kwamba nimefika. Labda mimi ni mwimbaji, ninaimba na ninasikia sauti yangu ni nzuri, na ninajisikia ninajiinua, ninajiona kwamba mimi hakuna mwingine kama mimi. Labda wewe ni deacon ambaye umehudumu miaka mingi. Hiyo district unaangalia unaona kama haiwezi simama bila wewe. Labda ni wazee wa kanisa walio hapa, tunaona kwamba ni kama sisi ndio tunashikilia hii kanisa. Bwana asifiwe. Niliambia wana Kiswahili, wana English service na hii ni kwamba hii kanisa inaweza endelea bila mimi na wewe. Bwana asifiwe. This church can do, God can still continue running this church without you and me. Bwana asifiwe.
Unajua saa ingine tunakaa tunaona kama sisi ndio tuna run kanisa. Bwana asifiwe. Hii kanisa ni ya Mungu. Actually tunafaa tushukuru kwamba Mungu ametupa nafasi kukua katika hili kanisa ama kuhudumu. You should be grateful to God that you are serving as a deacon, you are serving as an elder, you are serving in the choir, unahudumu katika praise and worship, unahudumu katika hiyo group ambayo unahudumu, Women's Guild. Shukuru Mungu kwa kuhurumia, kwa sababu ni huruma tu. The Bible says after we have done all what we ought to do, Luke 17:10, we ought to say we are just unworthy servant who are just doing our duty. Bwana asifiwe. Tunafaa tukue watu ambao wananyenyekea. And what does God do? Anaendelea kutuhimiza tutembee katika njia za kumtukuza na tusimtukuze. Lakini tusipofanya hivyo, if we don't listen to God, tusipomsikiza, atatuteremsha. This is the hard part of this gospel. Hata mahali ambapo uko katika hadhi ama kile ambacho uko nako, talanta ambayo uko nayo, Mungu akikuondokea, you will come down. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, hata kanisa, sisi kama Bahati, Nairobi tunaheshimika, tunasemekana we are a big church. Lakini saa ingine labda tunajiringa na hiyo kuwa we are in a big church. If we don't humble ourselves, Mungu atatuleta chini. Bwana Yesu asifiwe. So tufanye nini? One, tuogope na tutembee mbali sana na mambo ya kujitukuza. Bwana asifiwe. Kama vile Nebukadneza aliambiwa na Danieli, tafadhali badilisha, tafadhali wacha kujitukuza, tafadhali mtukuze Mungu, lakini hakusikiza. Watu wa Mungu, ni vizuri kutembea katika maisha na kuenenda katika mienendo ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba sisi kama nilivyosema, tuko ile tunaita prone kutembea katika njia ama kuwa watu wa kiburi na maringo. Kwa hivyo ni vizuri kila jioni, kila wakati ukienda mwambie Mungu, kama nimetembea kwa njia za kujitukuza, naomba unisamehe. Tuishi maisha ya kutubu. A repentant life. You tell God, I may have said that thought that may have exalted me above you. Naomba unisamehe. Bwana asifiwe. Tuishi kama watu ambao ni wa kutubu. Jambo lile lingine, na tunasoma mfano kutoka kwa Yesu. Kila baada ya muujiza mkuu, jambo moja ambalo Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anarudi kwa Mungu kwa maombi. Every time when you have had success, unapopata ushindi katika hiyo biashara yako, umestrike deal mzuri, ama customer amekuja amenunua vitu vingi, umepata promotion kazini, umejenga ile nyumba ambayo umeipata, ni vizuri kwenda kwa Mungu kunyenyekea. Na tunapoenda kwa Mungu, tunajipata kwamba Mungu kuna vile ukuu wake unatufanya tuone kwamba hatufai. Bwana asifiwe. And it makes us walk in humility. Jambo lile lingine la mwisho ambalo tunafaa kufanya ni kutazama mbele. Bwana asifiwe. Nitatumia mfano wa kwaya yetu, na tunashukuru, you do a good job. Tunashukuru. Na so far the choir is doing very well in Nairobi, wameenda Tanzania. Sasa ni vizuri kwaya tufikirie zaidi zaidi ya East Africa. Bwana asifiwe. And I pray that we would see greater things. Mkikuyu anasema kwamba mundu uria utaumagaraga eciragia nĩ nyina ũrugaga wega. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusipotazama mbele, wakati mimi ninaringa kwa sababu biashara yangu inaniletea mamilioni, kuna mtu ako na biashara inaleta mabilioni. Bwana asifiwe. Unajua saa ingine ninaweza kuwa ringa ninahubiri hapa PCEA Bahati na ninaona kuna watu wengi. Kuna mtu anahubiri kwa thousands and thousands in stadiums. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuringa na vitu kidogo. This is not a very sweet message. Tuache kuringa na small successes, lakini hizo success tumuinue Mungu. Now if you lift God, tukiinua Mungu kwa ushindi mdogo, na Biblia inasema kwamba if you are faithful with a little, if you are faithful with 200, God will give you 1,000. If you are faithful with 1,000, God will give you 20. If you are faithful with 20,000, he will give you 100. He will give you a million. Kwa sababu anajua hata kupoteza. Hallelujah. I wish that we would be faithful na tumtukuze kwa kila jambo. Katika ile talanta ambayo uko nayo, katika hiyo huduma yako, mahali unahudumu katika district, be faithful to God and the Lord will lift you up. Bwana Yesu asifiwe. God opposes the proud, he gives grace to the humble. Bwana asifiwe. Nikimalizia ni kwamba kuna tumaini.
Mungu wetu nilisema yeye hafurahii kuwaadhibu binadamu. Kwa hivyo anaweza akatubadilisha. Inaweza kuwa tumetembea katika maisha ya kiburi, kujitukuza, kujiona kama sisi tunafaa. Tukienda kwake tu tunyenyekee, Mungu anaweza kutusamehe na atubadilishe kama vile alivyobadilisha Nebukadneza. Leo injili ya leo, theme ya leo ni kutoka kujitukuza hadi kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. I hope that we would have lives, we would live lives ambazo ni za kutukuza Mungu na sio kujitukuza. Jambo la mwisho ni kwamba lile jambo ambalo ni la kunyenyekea zaidi, na leo nashukuru kwa sababu ni Father's Day. Na unajua wanaume saa ingine tunaamini tunaweza fix vitu. Hata tunasema mwanaume ni effort, ndio wanasema huko nje. Bwana asifiwe. Na ile jambo kubwa ambalo ni za kunyenyekea sana kwa mwanaume ni mwanaume kuinua mkono kusema nimemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na nashukuru leo ni Father's Day, kwa sababu ninaposema kwamba mimi sina uwezo wa kulinda familia yangu, ninasema kwamba Yesu ndio anaweza kulinda familia yangu. Ninaposema sina uwezo wa kutembea katika njia ambazo ni za haki, ninasema kwamba Yesu ndio anaweza kunisaidia. Wewe kama mimi kama mama unakubali, unasema kwamba hauwezi, Yesu ndio anaweza. Jambo kubwa la kunyenyekea zaidi is giving your life to Christ. Ni kusema kwamba mimi siyawezi haya, ninaweza najipa maisha yangu kwako Yesu Kristo. Bwana asifiwe. That is the greatest level ya humility na ya kumtukuza Mungu. So kama haujaokoka, that means bado unaamini unaweza ukatengeneza vitu zako, that you can fix your own things. But the Lord is calling you that I am the one I want you to exalt. Biblia inasema katika kitabu cha Ecclesiastes inasema kwamba Mungu alituumba tuweze kumsifu na kumwabudu. That is the whole duty of man. Are you doing that in your everyday life? Tunamtukuza Mungu ama tunajitukuza? Nataka ujiulize hivyo. Do you live a life that exalts God or do you live a life that exalts yourself? How are you living your life? Unaishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na njia ni mbili. Tumtukuze Mungu ama tujitukuze. Na Mungu atakuwa na sisi katika ushindi wetu ama atatushusha chini. Inalingana, chaguo ni lako na langu. Bwana asifiwe. We need to walk in the right ways. Na kuna tumaini. The good news is Mungu anatusikiza na anatubadilisha. Na tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi kwa sababu ya neno lako. Tunaomba kwamba utusaidie kutembea katika njia za unyenyekevu, njia za kukutukuza na kukuinua. Tunaomba utusamehe kwa pale ambapo tumejiona kwamba sisi ndio tunafaa ama sisi ndio tumejifikisha mahali ambapo tumefika. Tunaomba msamaha, tunaomba utembee na sisi na utuongoze. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.